Nilibaki nimesimama jikoni nikitafakari maneno ya Kelvin. Moyoni nilihisi hofu kubwa sana kuliko kawaida. Sikuwahi kufikiria kama siku moja angeweza kuniambia maneno yale. Nilijikaza na kuendelea kupanga chakula mezani, kana kwamba hakuna kilichotokea. Baada ya muda, Kelvin alitoka chumbani akiwa ameshavaa nguo za nyumbani. Jaden naye alitoka chumbani kwake na kukaa mezani, tayari kwa chakula. Tulikaa pamoja kula chakula cha jioni, lakini ukimya ulikuwa mwingi sana. Mimi nilikuwa nikijifanya bize na chakula, huku nikikwepa hata kumtazama Kelvin usoni. Mara kadhaa nilihisi macho yake yakiwa yamenikazia, jambo lililonifanya nizidi kukosa amani. Jaden ndiye aliyekuwa akizungumza mara kwa mara, huku akitusimulia mambo ya shule yake. Baada ya chakula kuisha, nilikusanya vyombo na kwenda kuviosha jikoni. Kelvin alikuwa bado amekaa sebuleni akiwa kimya. Nilipomaliza kusafisha, nilimtakia Jaden usiku mwema, kisha nikaanza kuelekea chumbani kwangu. Nilipofika chumbani, nilijilaza kitandani huku mawazo mengi yakinizunguka. Hivi nitafanya nini sasa? Sitamani kabisa kumuumiza dada yangu. Lakini kwa nini Kelvin anafanya hivi? Nikiwa bado nawaza, simu yangu ikaita ujumbe. Nilipoifungua, ulikuwa umetoka kwa Kelvin. Aisha, naomba tuongee hata dakika chache. Nilisita kujibu. Dakika chache baadaye, ujumbe mwingine ukaingia. Usiniogopa tafadhali, sitaki kukuumiza. Nilivuta pumzi ndefu, kisha nikatoka chumbani taratibu kuelekea sebuleni. Nilimkuta amekaa peke yake kwenye kochi, huku taa ndogo ya sebuleni ikiwa imewashwa. Aliponiona, alinyanyuka kidogo na kuniambia, "Asante kwa kuja." Nikakaa mbali kidogo naye kisha nikasema, "Kelvin, haya mambo sio mazuri. Dada yangu akijua ataumia sana." Alinitazama kwa huzuni kisha akasema, "Nimejitahidi kupambana na hisia hizi kwa muda mrefu Aisha, lakini nimeshindwa." Nilinyamaza kimya. Akaendelea kusema, "Najua unaweza kunichukia, lakini ukweli ndio huo." Nilimjibu kwa sauti ya chini, "Mimi sitaki matatizo ndani ya familia. Naomba tu tuishi kawaida kama zamani." Kelvin alishusha pumzi ndefu kisha akasema, "Sawa, sitakulazimisha chochote, ila naomba usinianze kunikwepa." Nilimtazama kwa sekunde kadhaa kisha nikasimama. "Nahitaji kupumzika," nilisema kwa upole. Akanikubalia kwa kichwa huku akibaki amenitazama. Nilirudi chumbani kwangu haraka na kufunga mlango. Usiku huo usingizi haukunijia mapema. Kila nilipofumba macho, maneno ya Kelvin yalikuwa yakijirudia kichwani mwangu. Nilijikuta nikimwombea dada yangu moyoni ili ndoa yake ibaki salama, huku nikitamani siku zijazo zisilete maumivu kwa familia yetu.